Maaskofu wa kanisa la Katoliki wameitaka serikali ya Kenya Kwanza kutekeleza waliyoyaahidi wananchi wake wakati wa kampeni za uchaguzi uliopita. Maaskofu hawa wameishauri serikali kupata kikao ili kupata suluhu ya kupunguza gharama ya maisha.
Corruption in our society, both within the systems of leadership and among Kenyans, has been the most devastating sickness we continue to suffer from. Unfortunately, we don't seem resolved enough to truly and comprehensively rid ourselves of this great monster. We as church continue to call upon each Kenyan to commit himself or herself to eradicate this menace.
Rais Ruto alizuru Ruiru, Kiambu siku ya Alhamisi tarehe 8 mwezi wa 11 kabla ya hotuba yake kwa wananchi siku hiyo hiyo. Ziara hii ilikuwa mojawapo ya mingi ya kukagua mradi wa serikali wa ujenzi wa manyumba za bei nafuu. Kwenye ziara hii, rais alitangamana na wafanyikazi kwa sekta tofauti ambapo walizungumza na kucheka, wengi sasa wakisema kuwa tangamano hizi zinanuiwa kuwa za kununua radhi kutoka kwa raia.
Ulikuja kwa site hapa lini? Haukuwa na kibarua? Haukuwa na kibarua. Umekuwa hapa kwa muda gani? Miezi 6. Kibarua inatoka.
So hapa floor hii itajazwa, alafu itawekwa kabro vizuri kabisa. Hiyo parking inapatikana vizuri. So you have to make sure your light is enough. Okay. 104.
Ndio wako kwa section ya electrical.
Alafu wengine pia wanajifunza, pia tumewaleta pia wajifunzie hapa kazi.
Mwanasiasa na kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighter kutoka nchini South Africa, Julius Malema, amemkashifu Rais wa Kenya William Ruto kwa kutowajibika kutekeleza yale aliyowaahidi wananchi wakati alikuwa akipigania wadhifa wa urais. Malema pia amemtuhumu Rais Ruto kuwa mwenye ugeugeu kimaneno na kimitindo, hasa kwenye lengo la kumaliza dola nchini na kuunda sarafu itakayotumika Afrika nzima.
I don't know if President William Ruto means it, because he said so many things and I can't locate him these days, because the things he said during election and the things he's doing now are two different things. I don't know. I heard him saying we need to do away with the dollar and build our own currency, but his actions are not speaking to anything of doing away with the dollar.
Zahanati na hospitali ndogondogo kadhaa zimefungwa kwa kosa la kutozingatia sheria na kukosa stakabadhi na leseni za kutoa huduma za matibabu. Hili lilibainika kwenye operesheni iliyotekelezwa na Baraza la Madaktari na Wahudumu wa Afya nchini KMPDC.
We are able to visit and inspect a total of 255 health facilities in the county, out of which 75 facilities have been closed, 6 have been partially closed. We have made 6 arrests and they are being processed through the judicial system.
Rais Ruto amesema kuwa vitambulisho vya taifa vya kidijitali vitakuwa tayari kuzinduliwa ifikapo Disemba mwaka huu. Haya yanajiri huku koti ikisimamisha mpango wa serikali wa kuongeza bei ya baadhi ya stakabadhi muhimu wanazozitumia Wakenya.
Already, the digital ID, which has been a big problem to us for a very long time, is now on a testing mode for the next 2 months. I have been assured by all the stakeholders, led by the ministries concerned, that by December, we will be able to launch digital ID, where every Kenyan don't have to carry any paper, plastic or otherwise, as an ID, that they should be able to be identified digitally using their iris or their fingerprints, and we can transact without the necessity of people struggling to identify who they are.